Ambayo pia imekuwa na gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu amekuwa anazungumza la kwake. Ni kweli unafikisha miaka 32?
33.
33. Lakini vipi kuhusiana na kila kitiza ambacho umekipost leo kwenye mitandao ya kijamii?
Ile ni kadi.
Pengine watu wengi sana wangependa kufahamu. Zimepita birthday nyingi sana, lakini watu wanataka kufahamu utofauti, lakini pia vile vile upya wa B-day ya hii, B-day hii na B-day zote ambazo zimepita.
Kama wanajua nilivyowahi kuvifanya wataona tofauti. Tofauti ipo. Yeah.
Lakini pia tofauti ya umri. Inamwekaje Irene Uwoya katika uleo? Ukiachana na B-day zote zimepita, lakini leo umetimiza umri mwingine, umeongezeka tena. Bali na kwa Mama Krish, Risole tulifanya naye interview hapa akasema kwamba ushauri ambao anapenda kushauri kwa siku ya leo uongeze mtoto. Wewe unahisi unaiongeleaje hii?
Ni wazo zuri. Ni kitu kizuri.
Unahisi kwamba kuna umuhimu kwenda kuongeza mtoto? Anahitaji wadogo zake wangapi Krish?
Mungu atakao nijalie. Thank you.
Okay, sawa.
Hey,
Bado
Jamani, natoa.
tunaendelea, bado tunaendelea.
Sorry?
Nasema tulitegemea kuona invitation za watu mbalimbali mashuhuri, mashuhuri zako, lakini imekuwa tofauti kidogo safari hii.
No, watu wengi hawapo, wengine wako kwenye tuzo Mbeya, wengine wamesafiri, kwa hiyo hawapo. Yeah, nimewaalika wengi lakini wengine hawapo.
Sawa, Irene, miaka ya nyuma iliyopita mara nyingi tulikuwa tunakuona siku yako ya kuzaliwa, mara nyingi huwa unaenda kutoa misaada hasa kwenye mahospitali na vitu kama hivyo, lakini pia so far this time around imekuwa tofauti. Labda pengine kitu gani ambacho kimekupelekea ushindwe kutoa kwenda msaada leo na leo umekuja kusherehekea birthday yako hapa leo?
Hamna utofauti. Leo nimefanya misa asubuhi na msaada nimefanya kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Ni sehemu gani na sehemu gani ambazo umeenda?
Zimekuwa private.
Naam.
Imekuwa private safari hii.
Kusema kwa siku yako ya leo baada ya kuona baadhi ya mastaa waliokutokea kwa ajili ya kukusupport.
Kwanza nimefurahi sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Watu wamekuja kwa ajili ya upendo na washukuru sana, sina cha kuwalipa, na wale ambao wameshindwa kuja kwa sababu hawapo, nimepata salamu zao kupitia message na kadhalika, na washukuru sana.
Yes. Umetimiza miaka 32.
33.
33. Huu mwaka umekuwa ni mwaka gani kwako? Kwa sababu hii ni mwisho wa mwaka. Mafanikio gani ambayo umepata mwaka huu?
Umekuwa mwaka mzuri sana, mafanikio ni mengi mno.
Okay. Imekudisappoint kuona baadhi ya masuperstar ambao unakuwa unaenda katika shughuli zao lakini wao hawajatokea katika siku yako?
Hamna msanii yote ambaye ni disappoint. Wote ambao nienda kwenye shughuli zao wamekuja na ambao hawajaja hawapo.
Okay. Lakini kumekuwa kuna ile kasumba kwamba unatunza sana na wasanii wengine wamekuwa wakiogopa, yani wakisema hey, hela nikimpa Irene itamtosha kweli.
No, unajua kwenye kutunza kumaanishi kwamba una uwezo au wewe una hela sana. Ile ni vibe na ni sehemu tu ya starehe.
Yes.
Kwa hiyo kilichotokea leo nimeenjoy na nimefurahi sana.
Okay.
Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana na nawashukuru sana kwa support wanaonipa na Mungu awabariki.
Okay. Yeah.
That's
So far tutegemee kazi gani ya Irene kabla ya mwaka kuisha?
Kuna kazi ambayo nilifanya ilikuwa itoke leo, ndio tulikuwa tuizindue hapa, lakini kutokana na muda nadhani tutafanya kabla ya mwaka kugeuka.
Oh yeah. Yeah.
Mungu akipenda.
Yes, hii ni last but not the least. Watu wamekuwa wanakuona Irene una mkwanja mrefu sana, unatunza sana, watu wakawa wanajiuliza anafanya biashara gani kutokana na movie. Tofauti na movie, labda una invest, unafanya biashara gani, kwa sababu wengine tunaona wana maduka.
Nadhani I'm blessed. That's it.
Red carpet, leo ni usiku ama siku ya kuzaliwa kwa Irene, na moja kati ya mastaa ambao pia amehudhuria hapa ni pamoja na dada yetu Wolper. Hongera, umependeza sana.
Asante, nashukuru.
Okay, labda tuambie ukaribu wako na Irene na imani pia mmekuwa washikaji wa muda mrefu. Misunderstandings za hapa na pale mpaka leo hii mmekuwa washikaji pamoja na vitu kama hivyo. Tuambie kuhusiana na hilo.
Yeah, ni washikaji lakini pia ni wafanyakazi wa pamoja. Yeah.
Ni muda mrefu nao, ni miaka mingapi mmekuwa washikaji?
Mingi kwa sababu unajua filamu ambayo ya kwanza ilianza kunitambulisha mimi ni Oprah ambaye alikuwa yeye. Kwa hiyo mimi nikapita tu kama mtu aliyofananishwa naye. Kwa hiyo ni kuanzia naingia kwenye game namjua na tunajuana.
Yeah.
Imani, wewe ni mfanya biashara, unafanya biashara tunaona, lakini pia tunaona Irene sometimes naye anafanya biashara, anaingia na kutoka. Labda pengine kwenye masuala ya biashara huwa mnapata nafasi ya kuzungumza, kushauriana vitu kama hivyo?
Yeah, kushauri sio sana, hatujakaa kiushauri zaidi, lakini mambo mengi tunaongea, kama tuliongea tunataka kufanya series yetu pamoja, ndio hivyo. Yeah.
Kitu gani special ambacho pia leo unapenda kumwambia Irene?
Kitu special ndio hiyo issue tuliokuwa tumepanga ya series, natamani tuifanye kweli. Kwa sababu ni bonge moja la kitu. Yaani ni kama reality ya maisha yetu ya ukweli ya wadada. Kwa hiyo kama tutaifanya itakuwa poa.
Kuna kitu ambacho labda pengine mtu anataka tamani kufahamu. Ukaribu wenu ninyi na Irene umekuwa mara nyingi baadhi ya watu wanawafananisha hasa kwenye sanaa. Sasa hivi tumeona mmejitoa sana kwenye biashara ya kuigiza, mnaonekana zaidi kwenye biashara zenu nyinyi binafsi katika uwekezaji. Pengine kuna kilichotokea kwenye biashara ya uigizaji mkaona kuna haja ya kuwekeza zaidi huku. Nini ambacho kilitokea mara nyingi?
No, nafikiri nijiongelee mimi binafsi. Mimi binafsi nimetoka kwenye familia ya biashara. Yeah. Kwa hiyo kama nimetoka kwenye biashara, familia ya biashara, ni kama nadumisha tu mila yetu na desturi yetu. Lakini otherwise hapana, mimi naheshimu sanaa kwa sababu sanaa ndio ilionifanya niwe Wolper, na hiyo biashara pia nisingeifanya labda vizuri bila kupata wateja wengi bila Wolper. Kwa hiyo naheshimu sana sanaa, alafu pia naheshimu biashara kwa sababu pia inanipa yani
Huwezi pengine kuwekeza zaidi kwenye biashara ya design hii, pengine vinywaji, nguo kama mnavyofanya. Kwa baadhi ya watu wanaofanya hivyo. Unahisi hauhisi kama pengine baadhi ya wadau wenu wanawamisi kupitia zile kazi ambazo mnawafahamu kama waigizaji?
Tunafanya, labda wewe sio mdau, mimi nafanya kazi. Nafanya kazi na hata juzi nimemuingiza paka baba mtoto wangu kwenye kazi. Mimi nafanya kazi. Ila tu bado soko. Kwa hiyo yani inakuwa naweka ndani. Yaani nina kazi zaidi hata takriban 3. Naziweka kwa sababu bado soko, yani hela ninayotaka bado. Kwa hiyo naangalia. Kwa hiyo wakishindwa kunilipa nitaangalia platform gani niweke nipate hela yangu, hela yangu irudi. Kwa sababu unafanya kitu kidogo kwenye quality, nyingine tumefanyia Arusha, tumetumia usafiri kusafirisha wasanii. Kwa hiyo ukilipwa hela ya kawaida kwa kweli sio yani.
Tulitegemea labda pengine ungekuja na Baba P, hapa tunakuona umeingia peke yako. So far ikoje?
Nimeingia naye, nafikiri yeye amewahi tu kwa sababu tumechelewa sana. Nafikiri amewahi kuniwakilisha sababu sio vizuri tumechelewa. Kwa hiyo yeye amewahi kuniwakilisha, lakini nimeingia naye.
Kitu gani special ambacho pia umemletea Irene labda?
Special ni mimi kuwepo. Yeah.
Jamani, waalikwa wetu, kama kuna meza yoyote inahitaji shisha, kama kuna meza yoyote inahitaji shisha, kama kuna meza yoyote inahitaji shisha, ikumbukwe tu toka kidimbwi iumbwe na Mungu haijawahi kuweka shisha. Aliyeanzisha ni Irene Uwoya. DJ kama DJ, wape vyombo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.